Golini kwa Simba kuna Aishi Manula, juu yake kuna Onyango na Inonga katikati, kisha Shabalala kushoto na Kapolia. Juu ya hawa wote kuna Sadio Kanouté katika double pivot na Mzamiru Yassin kabla ya Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza.
What if Simba wakamkosa Shomari Kapombe na Sadio Kanouté?
Hapa ndipo Nabi atapatia ujiko. Kukosekana kwa Kanouté, kiungo mwenye work rate kubwa, na mambo mawili kiufundi. Kwanza, Simba icheze kama ilivyocheza dhidi ya Raja kule ugenini na kufungwa goli 3-1, au icheze kama ilivyocheza dhidi ya Ihefu pale Chamazi na kushinda goli 5-1. Katika michezo yote miwili Sadio Kanouté alikosekana, na katika michezo hii Nabi bila shaka ameokota dawa ya kuiua Simba mapema kabisa. Leo kazi yangu ni moja tu, nitakupa kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kikianza lazima mnyama afe asubuhi tu. Kumbuka nimejitahidi kuingia kwenye akili za Nabi na nimegundua kuwa kupitia mechi hizi mbili Nabi anaweza kutengeneza kikosi cha ushindi na akashinda. Twende nikuonyeshe Nabi anaweza kuanza vipi na kwa nini. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania.
Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Swali la kwanza ambalo unaweza kujiuliza ni kwa nini Nabi anaweza kutumia mechi mbili pekee na wala sio tatu au nne? Simba ya Roberto ilianza kwa CSKA Moscow katika mchezo wa kirafiki ikapata sare ya 2-2. Ikafuata mechi dhidi ya Mbeya City ikashinda 3-2. Ikafuata mechi dhidi ya Dodoma Jiji, Coastal Union na Singida Big Stars. Huku kote Simba haikuwa na ubora mkubwa kimbinu. Ilicheza kweli lakini ilikuwa inatengeneza makosa mengi ya kiufundi. Zikafuata mechi dhidi ya Horoya ugenini ikapoteza, Raja nyumbani ikapoteza, dhidi ya Azam ikalazimisha sare, ikaenda kwa Vipers ugenini ikashinda 1-0, ikaja kushinda tena 4-0 kwa African Sports, kisha 1-0 na Vipers Dar es Salaam. Katika mechi hizi pia Simba ikawa inajitafuta, inashinda kwa mbinde, lakini pia inajilinda kwa mbinde. Mechi dhidi ya Mtibwa mabadiliko yakaanza kuonekana, Simba ikashinda 3-0, dhidi ya Horoya ikashinda 7-0. Siri kubwa katika mechi hizi mbili ni uwepo wa safu bora ya ushambuliaji. Kila nafasi iliyotengenezwa ilibadilika na kuwa goli. Hapo mshambuliaji kama Jean Marc Bareke alifunga goli 5 kwenye mechi mbili. Lakini pia huo ndio ulikuwa mwisho wa Sadio Kanouté kutumika kwenye kikosi cha kwanza. Mechi iliyofuata nyumbani kwa Raja, Simba ikafa goli 3-1, na hapa kuna kitu kilitokea. Twende tukaanze kupanga kikosi cha mauaji kwa kuanza na mechi hii.
Raja 3, Simba 1.
Katika mechi hii Raja walitumia mbinu kuu mbili. Kwanza, kushambulia pembeni mwa uwanja kimkakati kwa kutengeneza faida ya kinamba. Beki wa pembeni alipopanda aliungana na winga wa upande wake. Hii ilifanya maeneo ya pembeni mwa Simba kuelemewa. Hapo ndipo beki mmoja wa kati alilazimika kuvutika kwenda pembeni mwa uwanja na kumpa eneo kubwa mshambuliaji wa Raja Hamza Kaba kupokea mipira akiwa huru kwenye boksi la Simba kutokea kushoto na kulia mwa uwanja. Lakini pia muda mpira ukiwa pembeni, viungo wa kati kama Abdullah Hafid na Mohamed Zilda waliungana na Kaba kwenye boksi na kujipa option nyingi za kupokea mipira kutoka pembeni. Ili kuleta usawa wa kinamba pembeni, viungo kama Mzamiru Yassin na Clatous Chota Chama walilazimika kushuka chini kuungana na mabeki wao wa pembeni na hata kusaidia ulinzi. Mikimbio hii ilipunguza idadi ya magoli kwa Simba, na ndiyo maana licha ya kufungwa lakini Simba ilicheza vizuri kiulinzi na hata kuruhusu goli chache. Ukiachana na mikimbio ya kiulinzi pembeni mwa uwanja, Chama na Mzamiru walishuka tena kuisaidia timu kufanya build up, ukizingatia katika eneo la dimba la chini Simba ilianza na Erasto Nyoni ambaye hakuwa vizuri kwenye kuitoa timu kutoka ukanda wa chini kuipeleka ukanda wa kati. Hivyo alihitaji msaada wa Chama na Mzamiru. Kushuka kwa Mzamiru na Chama kulifanya Simba kuwa bora zaidi ikiwa katika ukanda wao kuliko katika ukanda wa adui. Hii ndiyo loophole ya kwanza, bila shaka Nabi atakuwa ameiona. Hapa natarajia ataanza na mawinga wawili na mabeki watakaopanda mara kwa mara kutengeneza faida ya kinamba katika ukanda wa mwisho pembeni mwa uwanja. Beki kulia ni Jumaa Shaban akiungana na Jesus Morocco. Kushoto ataanza Kibwana Shomari kwa kuungana na Kennedy Musonda ambaye kazi yake kubwa Itakuwa ni kuungana na Mayele kwenye boksi mpira ukiwa pembeni, hasa upande wa kulia.
Simba 5 Ihefu 1.
Katika mchezo huu Simba ilitawala mchezo kwa kutumia mbinu ya midfielder rotation. Chama, Mzamiru na Saido walimsaidia kwa karibu Erasto Nyoni kufanya build up na kulitawala eneo la kati. Mbinu hii ina ubora wake, lakini pia ina udhaifu wake. Simba sio wazuri kucheza chini ya pressure kubwa. Maana yake endapo kama Yanga itaingia na mbinu ya kupress kwa nguvu, kuna nafasi kwao kupata goli. Takwimu zinaonyesha katika mechi 8 za shirikisho Afrika, Yanga imefanya counter attacks mara 10. Maana yake wakitumia mbinu ya kupresi itawasaidia kuwapora Simba mipira wakiwa ukanda wa chini na kuwashambulia kwa kushtukiza. Hiki ndicho alichofeli Ihefu na hata kuruhusu goli 5. Hivyo Yanga wanaweza kutumia udhaifu huu na wakapata matokeo. Katika eneo la kiungo, Yanga inatakiwa kuanza zaidi na wakabaji na wale wazuri wa kutoa pasi za mwisho, yaani Kilitombo Bangala, Khalidi Aucho na Mudathir Yahya Abbas. Wote ni wakabaji, work rate zao ni kubwa, usahihi wa pasi zao pia ni mzuri. Wote wanaweza kukupa kitu unachotaka. Narudia tena, Simba ikimkosa Kanouté katika dimba la chini, basi kutakuwa na unafuu mkubwa kwa Yanga kimbinu. Hadi kufikia hapa bado nafasi tatu, mabeki wa kati na golikipa. Hapa kwa golikipa no problem, Djigui Diarra katika milingoti mitatu. Uwepo wake ni sawa na kuwa na mabeki watano, lakini pia uwezo wake mguuni unaifanya timu kufanya smooth build up kutoka ukanda wa chini hadi kwa mshambuliaji.
Safu ya ulinzi.
Tumeshawapata mabeki wa pembeni, bado mabeki wa kati, na hapa napo kuna kipengele kidogo cha kiufundi Nabi bila shaka atakizingatia. Yanga katika eneo la kati ina mabeki watano: Mamadou Doumbia, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca na Yannick Litombo Bangala. Mechi tatu za Yanga kabla ya mechi dhidi ya Kagera Sugar, Nondo alianza na Ibrahim Bacca na walionyesha uwezo mkubwa hata kwenye timu ya taifa kule Misri. Mechi dhidi ya Kagera, Nabi alianza na Mwamnyeto kwa kuungana na Job. Maana yake hapa kuna wachezaji watatu, Job, Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Kati ya watatu hawa, Nondo ana nafasi kubwa ya kuanza moja kwa moja. Mwamba ameimarika sana, sio yule Harry Maguire tena. Wa sasa hivi ni Nondo wa Coastal Union Mangush.
Kati ya Job na Bacca, nani aanze na Nondo?
Job ni mfupi, anasifika kwa matumizi ya akili, anajua kufanya clearance bila kuleta madhara kwa timu yake. Job ana experience na gemu hizi. Bacca ni mrefu, anatumia nguvu, beki wa jihadi, fundi wa clearance, hacheki na mtu, anakaba hadi kivuli. Mabeki hawa watacheza dhidi ya Marc Jean Baleke, mshambuliaji wa minguvu, hatakiwi kupewa nafasi ya kushuti. Anaweza kucheza katikati ya mabeki na akawamudu. Kumkaba unahitaji nguvu na akili. Binafsi ningeanza na Job ili japo kuchanganya tabia kati yake na Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto kitabia ni kama Ibrahim Bacca, hivyo kuanza nao kwa pamoja kutapunguza utulivu katika ukanda wa chini. Maana yake Yanga itakuwa haina nguvu ya kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Hivyo ili kubalance, basi Mwamnyeto inabidi atenganishwe na Bacca. Hapa namweka Dickson Job. Hiki ndicho kikosi changu cha maangamizi. Niambie kwa upande wako, unaona nani aingie na nani atoke? Tusupport SoccerData leo ili kesho tuendelee kukuletea madini kama haya. Hadi wakati mwingine, kwa heri.